Bosi ndio kama
Subiri. Tazama kwanza hii.
mimi naona bwana bosi haya tuyaache.
Yaani haya maswala sasa nataka nijue, yaani hii yote inatokana na nini?
Lakini bosi, mambo tutazungumza ofisini haya. Sasa bosi, tumekuja viongozi watano, tumekuja na wachezaji 21 na msafara unaelekea uwanjani sasa hivi nadhani.
Na wewe ni kama kocha.
Mimi ni kocha.
Okay, sasa sikiliza. Hapa bwana, jambo la msingi nikasema niwaite kwanza kabla mjaingia uwanjani au kabla kwanza mazoezi tujue tunafanyaje. Hapa kuna vitu hivi viwili kwako wewe kama wewe. Jambo la kwanza ni hili ambalo unaliona la wanachama wameshagoma, wanasema hawakutaki kabisa. Wewe mwenyewe umeona kabisa. Mimi sishawishi kwamba wakukatae. Mimi najua unapambana, lakini sijajua kwa nini hawakutaki. Sijajua kwa nini hawakutaki. Lakini kitu cha pili, wewe huna leseni ya kuwa kocha, kusimama kama kocha. Si unanielewa? Kwa lazima tuambizane ukweli. Timu zote zimekusanya dokumenti zao zote ninazo hapa. Makocha wapo, kila kitu kipo, wachezaji wote wapo. Lakini nyinyi ya kwenu haina kocha.
Alafu bosi, tuanze na moja moja. Kwa tuanze ile ya wanachama. Bosi, mimi kwanza mimi sio kocha. Mimi sio kocha, mimi ni kocha msaidizi. Hilo uongozi nalijua na nafasi yangu iko pale pale, mimi ni kocha msaidizi. Juzi juzi hapa tumemchukua bwana Mgundani. Na pia yeye ndio kocha ambaye anasimama kama kocha. Mimi ni kocha msaidizi. Mimi siku zote Matola, Matola, mimi ni kocha msaidizi. Kocha mwenyewe tunaye Mgundani. Ni kocha ambaye ndio wewe ndio kidogo mwenzangu ana begi ya FIFA. Mimi sina begi ya FIFA. Hilo linajulikana ili tulika kwenye mkutano. Na yupo tu anasaini saini kidogo ya kocha anakuja kimya.
Okay, sawa. Sasa labda niambie vitu vichache. Hebu niambie, kwa nini wanafukuza makocha wote lakini wewe uko pale pale? Useme kocha 17 anafukuzwa, lakini kocha msaidizi ufukuzwe uko pale pale. Kwa nini?
Na mimi swala langu la kuto kufukuzwa nadhani hilo uongozi unalijua. Mimi siku zote wananitenga viongozi. Lakini makocha ya kigeni wakija, wao wanapelekwa Ulaya, wanapelekwa sehemu nyingine. Hiyo kuna kupumzika tu. Wanakula hotelini. Mimi kwa sababu mimi Matola naweka wapi? Naweka na kwa mantilia nalizika. Lakini mimi nashangaa hadi mimi sipewi thamani. Mimi pia ni kocha. Na mimi nafanya vizuri kwenye timu, lakini mimi sipewi thamani. Ni makocha kigeni wanapewa thamani, wanalala Oysterbay, wanalala wapi? Lakini mimi bado nalala sehemu ambazo zieleweki. Sasa watu mimi wananionea miongo, mimi sifukuzwi. Mimi kikosi changu kipo vile vile. Boko lazima acheze, Kapombe lazima acheze. Na wakicheza tunapata ushindi. Draw ya juzi.
Kwa maana hiyo, kwa maelezo yao ndio kuniambia kwamba wewe unahusika katika kufukuza makocha, si ndio?
Hamisi usiku wao wenyewe tu. Mimi nahusika vipi sasa?
Sasa wewe kama uhusiki, inakuwaje kocha anafukuzwa, kocha msaidizi anabaki? Na sio mmoja, zaidi ya 17. Wewe upo tu unacheka. Unanenepa, tunakuangalia tu. Okay, haya mambo yanihusu sababu hiyo sio mambo yangu ya timu, yanihusu, lakini najaribu kuweka sawa jambo hili. Hebu kaa, hebu jiulize mara mbili, jambo limekaa.
Hata kidogo na wasiwasi katika uongozi kuna shida. Labda nikwambie bosi, huu uongozi wenyewe ubaki hapo. Una matatizo, ukipekua pekua una matatizo. Jumba bovu limeondokea bwana matoleo na mimi nitaondoka.
Mimi sitaki.
Bwana Mgundani. Naitwa na bosi hapo je kusaini.
Heshima yako.
Heshima yako pia mkuu. Wewe ndio bwana Mgundani eh?
Na mimi bwana
Wewe umetokea Tanga eh?
ndio.
Ndio bwana, nasikia bwana ulifanya vizuri sana hasa kwenye ile mechi ya Yanga ile finali na Toto mlifanya vizuri sana. Hongera sana. Maana ulikuwa unapiga Yanga na chomoa, unapiga Yanga na chomoa. Hongera sana. Na yule Sopu yuko wapi yule?
Yule bwana yule supu nahisi pale siku hizi hayupo.
Aha.
Nahisi hayupo pale.
Sawa sawa.
Nahisi hayupo.
Na vipi bwana, naona kitambi namna hii?
Bana bwana, unajua swala ya ulaji tena mjini hapa kaka. Sasa.
Maana na mashaka sije kawa hela wachezaji wanaishia hapa.
Bana bana, yaani ikatokea kitu kama hicho bosi wangu, hamna.
Na ulipotoka Tanga vipi, mkataba wako ule umeisha au umeondoka?
Tanga kule mkataba wetu umeisha.
Okay. Okay. Sasa bwana, kimsingi ni kwamba nilikuwa nataka document ili niweze kuziingiza hapa na FIFA ziweze kuna nini, tuweze kujua kama timu yetu ni ipi. Tuone tunafanyaje, si ndio?
Sasa.
Kwa hiyo document nione tunafanyaje. Hivi ni vipimo vya corona. Nazungumzia leseni nikimaanisha kwamba ukienda kusomea ukocha, sawa? Ukienda kusomea ukocha unapewa leseni ya wewe kuwa kocha.
License.
Yes.
No, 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 no.
Lakini hii ya gari, yaani naomba leseni ya ukocha, sio hii, hii ni ya gari. Naomba leseni ya ukocha.
Sina kocha sina kaka.
Huna?